وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Na waliokufuru wakawaambia mitume wao, tutakutoeni katika nchi yetu au mrudi katika mila yetu. Basi Mola wao mlezi aliwaletea wahi, hakika tutawaangamiza waliodhulumu.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Na tutakuwekeni katika ardhi baada yao. Haya ni kwa anayeogopa kusimamishwa mbele yangu na akaogopa maonyo yangu.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Na wakaomba ushindi na akashindwa kila jabari mkaidi,
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
ambaye nyuma yake ipo Jahannam na atanywishwa maji ya usaha.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Awe anagugumia wala hawezi kuyameza. Na mauti yao yanamjia kutoka kila upande, naye wala hafi. Na zaidi ya hayo ipo adhabu nyingine kali vile vile.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Mfano waliomkufuru Mola wao mlezi, vitendo vyao ni kama jivu linalopeperushwa kwa nguvu za upepo katika siku ya mdharba. Hawawezi kupata chochote katika walioyafanya. Huko ndiko kupotelea mbali.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Huoni kuwa Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu na ardhi kwa haki? Akitaka atakuondoweni na alete viumbe wapya. Na hilo kwa Mwenyezi Mungu si jambo gumu.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Na wote watahudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu. Wanyonge watawaambia waliotakabar, sisi tulikuwa wafuasi wenu. Basi hebu hamtuondolei kidogo hivi katika adhabu ya Mwenyezi Mungu? Watasema, lau Mwenyezi Mungu angelituongoa, basi hapana shaka nasi tungelikuongoeni. Ni mamoja kwetu tukipapatika au tukisubiri, hatuna pa kukimbilia.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Wakuu wa makafiri majabari wenye madaraka wakaazimia watumie nguvu waliposhindwa wote kupambana kwa hoja na dalili. Wakawaambia mitume wao, na liwe moja ya mawili, ama tukutoeni katika nchi yetu au muingie katika dini yetu. Mwenyezi Mungu akawafunulia mitume kwa wahi, tutawateketeza hao makafiri kwa dhulma yao. Na baada ya kuwateketeza tutakuwekeni nyinyi katika ardhi yao, na huko kuwekwa kwa waumini ni kweli.
Hakika kwa mwenye kuhofu kusimama mbele yangu kwa ajili ya hisabu na akahofu ahadi yangu ya adhabu, kwani mwenye kuingia na hofu huwa mtifu. Hao mitume waliomba nusura wawashinde hao watu wao wanaowapinga baada ya kukata tamaa kuwa hawataamini tena. Mwenyezi Mungu aliwanusuru na wakafuzu na akahasiri kila mwenye kiburi. Akakataa kumtii Mwenyezi Mungu, akawashadidi wa upinzani. Haya yaliyowapata mitume huwapata watu wa Mungu wote wanaowania haki hata katika zama zetu. Ushindi wa mwisho daima unakuwa kwa waliowema, hoja kuvumilia na kuendelea na kazi ya Mungu. Kushindwa kwa hao madhalimu kunatangulia hapa duniani na baada yake akhera ipo adhabu ya Jahannam. Huko watanyweshwa maji yanayokirihi kama usaha unaotoka kwa watu wa motoni. Kunywa kwake ni taklifu, ni kama wanagugumia na wala hayashikiu, kwani hayumkini kuyaonea tamu kwa ukarihi wake na uchafu wake. Na mtu anakuwa ni kama amezungukwa na mauti kila upande kwa shida ziliopo, na wala huko katika jahanamu hafi akapumzika na yanayomfika, bali kila wakati anakuta adhabu nyingine kali zaidi. Hakika hali ya vitendo vya kheri wavifanyavyo makafiri duniani na pato lake, kwa kuwa havikujengwa juu ya msingi wa imani, hali yake ni kama jivu. Ukaja upepo mkali ukalipeperusha siku ya kimbunga kilipokaza. Siku ya kiyama hawapati chochote kutokana na vitendo vyao vya namna hivyo vya duniani. Hayumkini wao kunafiika na chochote kutokana navyo, kwani hivyo havina thawabu. Kama mtu mwenye vumbi linalopeperuka katika upepo asiloweza kulikamata. Na watu hao wapotovu hujiona wenyewe ati kuwa ndio wanafanya mema, na ila hali vitendo vyao viko mbali kabisa na njia ya haki. Ewe unaisemezwa, hujui kwamba Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu na ardhi zisimame juu ya haki kwa mujibu wa hikma yake? Na mwenye kuweza haya, basi anaweza kukuteketezeni enyi makafiri, na akitaka kaleta viumbe wengine badala yenu nyinyi ambao watakubali kuwepo kwake na kwamba yeye ni mmoja wa pekee. Na kuondoa huko na kuleta si muhali wala si uzito kwa Mwenyezi Mungu. Makafiri wote watadhihiri kutoka makaburini kwao, waonekane kwa ajili ya kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Na kudhihiri huko hakuna shaka ni kama kwamba yametokea hivi sasa. Hapo wale wenye maoni ya kinyonge miongoni mwa wafuasi watawaambia waongozi wenye kiburi, sisi tulikuwa wafuasi wenu katika kuwakanusha mitume na kuwapiga vita na kuzipuuza nasaha zao. Basi je, hii leo hamtuondolei kidogo baadhi ya adhabu? Wakubwa waliotakabari watasema, ingelikuwa Mwenyezi Mungu ametuongoa kwenye njia ya kuokoka na akatuwafikia, basi nasi tungelikuongozeni na tungelikuitieni muifuate hiyo njia. Walakini sisi tumepotea na kwa hivyo tukakupotezeni nyinyi, yani tukakuchagulieni tuliojichagulia nafsi zetu. Na leo hii sisi na nyinyi ni sawa sawa. Tukisikitika au tukastahamili, hapana pa kuikimbilia adhabu hii.